Mimi kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe haina maana kwamba mimi ndo nina busara kuliko watu wote wa Songwe. Hapana. Mimi kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe haina maana mimi ndo nina hekima kuliko watu wote wa mkoa wa Songwe. Hapana, si hivyo. Kuna watu wana maarifa zaidi yangu, kuna watu wana hekima zaidi yangu, kuna watu wana busara zaidi yangu, kuna watu wanajua zaidi yangu. Lakini tumepewa tu hii dhamana. Hali kadhalika na wenzangu, katibu tawala wa mkoa, mkuu wa wilaya, sisi tumepewa tu hii dhamana, tumetangulizwa mbele na wengine watufuate, lakini haina maana kwamba sisi ndio tuna majawabu yote. Jukumu hili la uongozi ni jukumu la pamoja, sisi kwa nafasi yetu, lakini ili tuweze kutekeleza vyema, manake tunahitaji kuungwa mkono na jamii, tunahitaji kuungwa mkono na makundi mbalimbali katika jamii. Sasa miongoni mwa makundi muhimu kabisa na kundi namba moja ndio kundi hili la kwenu, kundi la wazee, kundi la viongozi wa dini, kundi la viongozi wa mila. Ni kundi muhimu sana kwa kuweza kutusaidia katika kutoa uongozi wa kuongoza mkoa wetu wa Songwe, kutusaidia katika jukumu la kutoa uongozi wa kuongoza wilaya yetu ya Songwe. Kwa mimi niombe sana kwamba mtupokee, lakini mtusaidie katika jukumu hili la kuweza kutoa utumishi kwa wananchi wenzetu ili tuweze kukidhi matarajio ya rais wetu na tuweze kukidhi matarajio ya wananchi wenzetu ambao tunawahudumia.